At least 15 illegal pubs have been shut down in Ngong's Kamura village following a security crackdown. A multi-agency team raided the 24-hour drinking spot that had continued to operate despite lacking valid licenses. The outlets previously closed in 2013 had reopened under unclear circumstances. Authorities say the pubs had turned the residential village into a drunk neighborhood. Two youth deaths linked to alcohol abuse have been reported so far.
Community imesema haitaki club karibu na residence zao, na kuna shule, kuna kwa chief, kuna hospitali iko hapa. So ni huzuni kubwa sana kwa sababu watoto wanaamka asubuhi, badala ya kwenda kutafuta ajira wanaenda kurarukia vileo.
Kamati ya bunge ambayo mimi naongoza ya Public Service, ambapo Social Services is domiciled, tulipitia hapa wiki 3 zimepita kufanya inspection yetu na tumesema hizo vilabu zote zifungwe. Not only these ones, the whole of Kajiado North Sub-County. We cannot entertain a society ambayo itakuwa kazi ni kuuziwa pombe asubuhi. Vijana wetu wengi wamegonjeka, wengine wamekufa.
To northeastern, where Garissa Governor